Masanja Television, we do gospel.
Bwana, naitwa Nico Makasi, nyuma ya kamera naitwa Kifesi, mtu hatari huyu ambaye anahakikisha unaniona vizuri kabisa. Leo ni siku nyingine, beautiful day, na niko na dadangu hapa. Hii ni Masanja Television. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaweza kujitambulisha vizuri, unaitwa nani?
Naitwa Atrak Njovu, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Sawa bwana, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Mziki sasa hivi umebadilika sana. Mabadiliko haya ambayo wewe unayaona kwa sasa hivi, umejipangaje? Yaani kuna mabadiliko fulani ambayo tunayaona, wewe binafsi umejipangaje kwenye hayo mabadiliko?
Mi kwa kweli sitaki kubadilika sana kwenda mpaka kwenye ile gospel flavor. Nitaimba tu kawaida tu. Ndio.
Kwani kuimba ulianza lini?
Nimeanza mwaka jana mwezi wa 3.
Okay. Sawa, kuna kitu ambacho nyuma wewe kimekufanya ukaanza kuimba? Yani it's your talent au kuna mapito umepitia basi ukajikuta tu tayari unaanza kuandika na kuanza kuimba?
Kuna mapito nimepitia. Kuna mapito nikapitia, nikaokoka, baadaye nikakuta tu naanza kuimba, natamani kuimba, kumtumikia Mungu kwa njia ya gospel.
Yani mapito yapi ambayo unaweza ukashare pia na mtazamaji wetu pale? Kitu gani ambacho, sawa, mapito ni mengi tunapitia, lakini kitu gani ambacho kigumu ulikipitia mpaka ikafika time ukasema, wow, Mungu asante Mungu wewe?
Aha.
Yani huko nyuma kabla hujaokoka sasa.
Kitu kigumu ambacho mimi nilipitia, kwanza nilikuwa natumikishwa na nguvu za giza. Nimetumikishwa sana kwa muda mrefu kidogo.
Nguvu za giza ilikuwaje kuwaje? Hebu dadavua kidogo, ulikuwa ni mchawi au ulikuwa unashiriki mambo ya kiuganga sana au ilikuwaje?
Nilikuwa kama mganga, natibu watu, nafanyaje?
Okay. Na umetibu watu wengi eh?
Yeah, nimetibu ni.
Kwa miaka mingapi?
Nimefanya hivyo kwa miaka 3 tu, ila sikuzaliwa sikuwa hivyo. Katika tu mapito kupita hapa na pale. Hii ni nipende kuongea tu na watu ambao wanapenda kwenda kwa waganga nini. Yaani mwisho wa siku utakuta na wewe ni mganga tayari, kwa sababu kuna kipindi nilipata matatizo. Kwa ile kuzunguka zunguka sana kwa waganga ikanipelekea na mimi kuwa na mizimu na mimi kutaka kuwa mganga, ikanifanya hivyo.
Ya, nataka nijue hiyo moment sasa ya kipindi hicho. Yaani ni kwamba ulianza kwenda kwa waganga kwa matatizo yako, alafu baadaye na wewe ukajikuta kuwa mganga, si ndio?
Ndio.
Ulikuwa na matatizo yapi mpaka ukawa unaenda kwa mganga?
Aha. Kipindi hicho wakati nakuwa kuwa kidogo nilikuwa na matatizo, yani naumwa, nilikuwa naumwa moyo, upande wa kushoto ulikuwa unanisumbua sana. Kwa hiyo tukazunguka sehemu nyingi, mahospitali, kwenye maombi nini, tukawa tu tunachanganya changanya habari. Unaona? Mwisho wa siku tukaanza kwenda kwa waganga kufanyaje, kutafuta matibabu. Lakini baada ya hapo tukaangukia kwa mganga mmoja. Wengi sana walishindwa. Huyo mmoja akasema mimi nitaweza. Alivyosema ataweza, kweli akaweza kunitibu nikawa mzima, lakini baadaye nikawa na mimi sijielewi, kumbe ni mizimu ilikuwa inasumbua. Kwa hiyo ikanipelekea na mimi kuanza kufanya uganga.
Ulijitangaza kwa watu kwamba mimi mwenyewe natibu watu au kwa kipindi hicho sasa? Hapa mtazamaji tunataka tujue kidogo nyuma mpaka hapa leo tuko naye, si ndio?
Kwa kipindi hicho kwa kweli sikujitangaza na sijawahi penda hiyo kazi. Kwa sababu nilivyoambiwa tu kuwa wewe ni mganga, unaweza ukatibu watu, sikufurahia, sikupenda hata kidogo. Kwa hiyo yani mimi nilikuwa napenda kuwa binti mmoja hivi yani,
Kama mabinti wengine.
lakini sasa ikanipelekea niko hivyo. Lakini sikujitangaza kwa watu, nilikuwa naenda huko huko kijijini, naweza nikaenda Ijumaa kijijini huko, nikashughulikia watu Ijumaa, Jumamosi, Jumapili nikarudi kama kawaida mjini, na hamna ambaye alikuwa anajua labda kama mimi niko hivyo.
Sawa mtazamaji, hii kitu inaweza kawa inashangaza kidogo kwa sababu ukiangalia umri wake ni mdogo. Sasa hebu tuambie tu maisha ambayo huwa tunayasikia mtu ukiwa upo kwenye mambo hayo, the way mnavyoishi na hiyo mizimu, hebu tuambie, yani the way ambavyo wanaishi na hiyo mizimu huwa kunakuwa ni sawa na tunavyosikia kwamba kweli wanaenda kuwanga, mnakula nyama za watu sijui nini na nini.
Mi tofauti kidogo, sikuzaliwa kuwa eti sijui napeperuka. Mimi nilizaliwa mzima kama wewe ulivyo. Ila tu shida tu kutokea shida kidogo kuanza kuzunguka zunguka kwa waganga ndio ikanipelekea kuwa na mizimu. Unaona?
Sasa nataka nijue ulivyokuwa unaishi na hiyo mizimu
Kwa kweli nilikuwa naishi maisha ya masharti sana.
kama yapi?
Usiwezi nikala mgawani ovyo.
Siwezi yani kutembea tembea tu ovyo ovyo labda usiku. Yani masharti yalikuwa ni mengi.
Kitu gani ambacho kigumu kilikuwa kwako kwenye wakati huo
Kitu ambacho kilikuwa kigumu,
na kikakupelekea sasa wewe kwenda kuokoka?
aha, kitu ambacho kilikuwa kigumu kwanza nilikuwa sipendi. Naweza nikaenda sehemu au watu wakahitaji niende sehemu labda kuna jini ama kuna kitu cha ajabu ndani nikatoe. Hicho ndo kilikuwa kinani mwenyewe kwanza nilikuwa na uoga fulani. Unaona, afu sipendi kufanya vile, unaona. Kwa hiyo naweza nikaenda sehemu sasa nitoe hicho kitu ambacho kibaya kipo ndani ama sehemu fulani mtu anahitaji msaada umsaidie. Kile kitu kikikushinda nguvu kinakuzuru.
Okay.
Ehe.
Ndio huo ugumu ulikuwa unakutana nao.
Ndo ugumu ambao nilikuwa nakutana nao na naweza nikaumia au kupoteza fahamu kabisa. Kwa siku moja nikasema natamani niwe tu mtu wa kawaida.
So hayo mapepo story naona ni inachanganya kidogo mtazamaji. Anyway, wakati uko kwenye hiyo situation ulivyoanza kwenda mpaka makanisani, au kuna tatizo kubwa lilikukumba watu wakaanza kuja kukuombea?
Mimi tu tamanio langu nilikuwa sipendi ile kazi. Nilikuwa nafanya basi tu, nisipofanya naweza nikazulika. Unaona, si unaelewa mizimu inavyoendesha. Kwa yani nikawa naibia kidogo, labda nikienda kanisani hivi itakuwaje. Siku moja nikaibia kidogo nikaenda kanisani. Nikakuta yani nimejigonga gonga, nimeumia ovyo ovyo, unaona. Baadaye nikasema hapa inabidi tu nijipange, lakini moyo wangu bado, unajua ile sauti ya Mungu ikikuita hata kama uko wapi utatoka tu.
Wewe ulikuwa na mizimu mingapi?
Hiyo haihesabiki.
Ilikuwa mingi yani. Wanasemaga hiyo mizimu inakuwaga ni na jinsia, yani kwamba kuna ya kiume na ya kike.
Tofauti tofauti kati ya mizimu na majini tofauti.
Kwa mizimu inakuwa kama maruani fulani hivi au?
Mizimu inakuwa kama yani inasemekana kwamba ni watu wale waliokufa, zile nafsi zao zile zinakuwa kwa mtu afu zinamtumikisha. Majini ni yale yanatoka baharini, na pia kuna waganga wale wanatumia majini na mizimu ni tofauti.
Haya, sasa tunakuja hapo. Ulikuwa kwenye hayo mazingira. Je, kipaji cha kuimba ulikuwepo nacho toka zamani au baada ya kuokoka ukajikuta tayari una kipaji?
Mungu ni wa ajabu kwa kweli. Sikuwahi kuwa na kipaji cha kuimba. Sikuwahi wala sijaifikiria kusema mimi labda nitakuwa naimba labda, yani sijawahi. Labda mimi yani kipindi hicho kabla sijaokoka nilikuwa natamani tu labda siku moja nigombee umisi labda. Hicho ndo nilikuwa natamani. Lakini eti kusema kuimba, Mungu wa ajabu. Kwa kweli Mungu kafanya kitu cha ajabu kwangu.
Sasa kuimba imekuwaje? Kwa mara ya kwanza kwenda studio na kuandika kazi, unaandika mwenyewe mashairi au inakuwaje?
Yaani mimi nilivyookoka baadaye nikalelewa pale na yule babangu.
Ambaye anaitwa nani?
Babangu wa kiroho anaitwa Apostle Lucas Fred, huyo ndo kaniombea akapigana juu chini. Nadhani nikiongea hivyo watumishi wanaelewa mtu ambaye alikuwa na matatizo kama haya mpaka kumkomboa kule ilikuwaje. Ilikuwa ni vigumu, lakini kwa uwezo wa Mungu iliwezekana.
Unawaambiaje sasa Watanzania ambao sasa hivi pia bado wanashiriki mambo haya ya mizimu, uchawi na nini, vitu vingi, unawaambiaje siku hii ya leo?
Yaani mimi siku ya leo nataka tu niwaambie Yesu anaweza. Alafu ni rahisi sana, tofauti na kule. Unaweza unaona sasa hasara ambayo mimi nilipata. Unaweza ukatupiwa hata majini zaidi ambayo unayo. Lakini kwa Yesu ni kurelax, ni kunyosha tu mikono namna hii na kumwambia Bwana, nimesurrender, siwezi bila wewe, niokoe.
Na kwenye uimbaji wako sasa hivi una kazi ngapi au una album ngapi?
Kwa sasa hivi nina nyimbo 5, bado sijafikia album.
Na hizo nyimbo ziko YouTube au zinapatikana wapi?
Zipo YouTube.
Kwa majina ya?
Kuna wimbo wa kwanza kuwa
Yaani majina, jina lako lipi wewe?
Atrak Njovu.
YouTube hiyo?
Ndio.
Sawa. Mtazamaji unaweza ukaingia YouTube na ukacheka kazi yake, alafu pia ikawa vizuri ukasubscribe kwenye YouTube ya dada yetu ambaye leo tuko naye hapa. Wewe unavyoandika mashairi unazingatia nini? Una utunzi wako unaangalia nini sana? Mapito uliopitia au vitu vinavyoendelea sasa hivi kwenye jamii yetu?
Mimi kitu nachozingatia ni kile ambacho mimi nilipitia na nikafanikiwa. Ndicho nachowaambia watu.
Sawa bwana. Bwana, Ni hatari sana. Unamshirikisha mtu yote kwenye album kwa sababu haijakamilika huko kufanya makubaliano na mwimbaji yoyote
Kwa mtu ambaye nilitaka kumshirikisha kwa sasa ni Alex Maenge.
na utafanya naye kazi?
Ndio.
Yeah. Sawa bwana, dada yetu anahitaji support kubwa sana kutoka kwako kama ambavyo umemsikia. Mapito amepitia ni mengi makubwa kwa umri wake. Umri mdogo kabisa. Labda sijui kama nitakuwa nakosea. Kwani una miaka mingapi sasa hivi?
Kwa sasa hivi nina miaka 25.
25, alafu alikuwa mganga, sio kitu cha kawaida kabisa. Kwa hivyo basi support yako ni kitu muhimu sana. Kama una jambo lolote unaweza kuambia sasa hivi.
Aha. Mimi nahitaji tu support ya watu, nahitaji support yao kusikiliza nyimbo zangu na kusapoti huduma yangu.
Bwana, asante. Tumemaliza kiivo kabisa. Nyuma ya kamera naitwa Kifesi, mimi naitwa Nico Makasi. Endelea kutufuatilia zaidi kwenye mitandao ya kijamii kama Masanja TV. Bye bye kwa wakati huu, tuonane siku nyingine.